Ikabakiki sasa wale ndio shamba. Ukipata msee hivi hadi demu unapata umeteka demu mabola huko. Ukikuja naye tu ghetto. Hatuja kama ati yeye umsmash.
Mm.
Wewe si ako na tenje.
Mm.
Si wewe unajua tu rada hadi unamwacha tu huko kwa best yako juu yenyewe yuko kwako.
Mm.
Unamwambia acha nipige tenje nikaa msee akupee tenje yake.
Mm.
Si wewe unaingia ingia tu na
So ushaifanya kademi hivi?
yeah.
Hebu nipigie story ikoje? Have you subscribed to our channel? I'm going to remind you kindly do so.
Huko Red Soil unapatanga hadi saa zenye hakuna game. Wasee wametulia tu. Unaweza ndio ukute kuna wasee wamekaa mna ball tu hapo, hata hamjuani nyinyi wote.
Mm.
Na mmefanya zido tu.
Mm.
Sasa sisi tulikuwa tunaenda tunatulia hapo.
Mm.
Sasa best ya mine alikuwa na ile ni mcreativity ile design hadi anajifanya coach. Yeye hachezi ball lakini anataka kuonesha watu ya smart, na mnacheza ngapi?
Mm.
Yenyewe naona mnaenda mbali lakini anadai tu ile mkuwe tu kwanza mnabonga. Unaona ule mtu asikuage ati ni strange kwako.
Mna bond kwanza. Mm.
Eh.
Mm.
Yeye ako na zile shughuli zake zenye yeye anajua.
Mm.
Kwa hizo harakati sasa ilibakingi ukipata beshte bola wana huko unamleta gate. Akikuja gate si anazoea hadi viatu kila kitu unaona.
Mm.
Unapata yenyewe ameweka lawama, unajua mtapatana naye tena.
Oh, akikam unamtoa huko Santa.
Eh, si sasa ashakuwa beshte yako.
Eh.
Ye kwake anajua yenyewe ule ni beshte ya mai, ni mdhamini unaona.
Mm.
Lakini wewe ule unajua ule ni biashara.
Ushammark.
Eh, ule ni biashara yako.
So akikam
Mtakaa na yeye, hata ni wewe mtakaa na yeye.
mtaa. Uh-huh.
Unamuonesha yeye si hadi leo useme tushuke.
Mm.
Hiyo day yenye itaitika tu akuja hivi.
Mm.
Si anafagiliwa tu.
Oh, unampora kila kitu.
Eh. Sasa unapata wale ndio warahisi kuponwa juu ni young age na bado kuna design hawezi kubondea unaona.
Mm. Mm.
Sasa ile ikabakiki sasa wale ndio shamba. Ukipata msee hivi hadi demu unapata umeteka demu mabola huko. Ukikuja naye tu ghetto. Hatuja kama ati yeye umsmash.
Mm.
Wewe si ako na tenje.
Mm.
Si wewe unajua tu rada hadi unamwacha tu huko kwa best yako juu yenyewe yuko kwako.
Mm.
Unamwambia acha nipige tenje nikaa msee akupee tenje yake.
Mm.
Si wewe unaingia ingia tu na
So ushaifanya kademi hivi?
yeah.
Hebu nipigie story ikoje?
Udem tulipatanaga tu kwa hizi shughuli tu za hapa kule.
Mm. Mm.
Si unajua unakutanaga na mtu mnazoeana kwa zile salamu hapa kule.
Mm.
But hiyo ni after sasa nimekaa sasa nimeanza kuibadi na nduthi, nimejua kuride nduthi, nimepata custody.
Mm. Mm.
Custody ikakuanga yenyewe tumekuwa tumezoea na ile excess.
Mm.
Design ati hadi naweza mtaja maeria ama naweza enda hadi kwao unaona customer.
Custody ni nani? Oh, customer. Mm.
Eh,
Mhm.
ikafikaga mahali sasa udem bado ako na tenje bigi unacheki, lakini hajui mi ni dhegi juu design bado na stay niko fine juu nimechorwa, sina nduthi ya mine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimechorwa maskuodi, lakini huwezi jua kaa niko squad hadi nikikwambia nduthi ni yangu unaona utaamini tu juu venye niko diesel.
Mm. Mm. So huyu dem ulikutana naye wapi wewe kwanza?
Tulikutana tu huku hivi kwetu, ndio hapo kuna stage.
Mm. Hapo Kitomba. Mm. Mm.
Kwa hizo influence after tume mingo mingo na yeye tukazoeana, ikabaki yenyewe amekuwa mtu wa mine.
Mm.
Tulikaa na yeye almost 3 months.
Mm.
But sasa unacheki ile tenje yake ndio ilikuwa inafanya hadi tunakaa na yeye zaidi.
Mm.
Ile kuzoeana inafanya hadi nisimuibe. Juu ile siku nataka kumuiba napata yenyewe leo yenyewe iwezeka. But siku ilifika.
So hebu niambie hiyo siku yenye ilikuwa nataka kumpora na inasema haiwezekani, nini ilikuwa inafanyika, like ulikuwa unasema ah, hebu acha ni abort hii mission.
Ulikuwa unapata sasa nimemleta kwa mine.
Mm.
Naona kwangu ni kuchoma picha juu sitachukua hii simu niibe ati nihame juu ya hii simu.
Mm.
Juu once nimeiba nimeenda. Si nilimleta huku na akienda akamna na manjege, si unaona sasa nikaa kimehusi.
Mm. Mm.
Na mimi sita historia ati na kuhama.
Mm.
Sasa pale ilikuwa inabaki yenyewe tumekaa siku ya kwanza yenyewe hadi unaona leo ni rada safi. Lakini kwa ile tu heshima za kwako, unajua kila mtu ana heshima zake zenye wewe unaangalia unaona hapa ndadis ndakuwa nimejidis juu ya kitu wenyewe, kitu ya siku mbili imenidis mwezi, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Saa ilifikaga mahali nikahama. Kuhama nilimletanga saa kwa beshte ya mine.
Mm.
Unaona ni after saa tumesukuma miezi kaa 3. Hiyo time sasa
Ni demu yako ka official, ni demu yako kabisa.
ni mtu wangu hadi tunatambua. No, si mtambui.
Amenitambua.
Juu wewe ushamark, wewe kuna kitu unataka.
Mimi unajua pande yangu kuna zile vitu nimeaim, lakini kwake yeye amekaa na love.
Eh. Na kwao walikuwa na do.
Kwao alikuwa fiti, juu mokoro wake alikuwa mode.
Oh. Oh.
So unaona wako fine, lakini ni retired bado nakula tu zile za retired.
Na alikuwa anatoka mtaa gani?
Sasa dem alikuwa anatoka tu huko juu Santon.
Oh. Oh, Santon.
Nampeleka na huku hivi Blue Collar. Na bado kuna time alikuwa anaenda hadi kampo, saa zingine ananipigia tenje, nampeleka Roysa na Nduthi. Sasa hiyo kuzoeana ndio tukajua
Ngajua.
hiyo time sasa ilifika, nikabaki yenyewe le
Hii siku alikuwa anafaa porwe sasa.
alika mingi na akatukutana beshte akajitoa. Dem alikuwa hadi na do, akabai hadi tei na do zake, tukaendea tei tukakam tukakata na yeye, ikabaki yenyewe yeye atadozu huku. Na unasikia sasa huku wenyewe ni blanda juu kwa beshte ya mine, labda lazima hadi yeye anaweza teka ama adai muongoza juu atadozu wapi.
Niko beshte yako.
Sasa mimi yangu ilikuwa kama saa mbaya tu wenyewe, wewe lazima utaenda na kitu utafanya uende, labda mi nitoke niende unikose, uone yenyewe sikuji na siwezi enda bila hii simu ya yenyewe. Hii simu jo, unacheki hapa napiga maskuodi, si ati nimeandikwa permanent. Unapata msema amenipea nduthi pia amechorwa, ni ile kiubeshte, shika ule mezala. Kwa hivyo sasa pale hadi akikupa ile nduthi, si ati amekupea ushinde nayo. Unapata umebeba wadhi wawili, umempiga chwani, amekuridhi chwani, unaona. Saa ilikuwa inabaki sasa pale, lazima yenyewe hiyo siku lazima angepona juu ilikuwa siku yangu ya mwisho sasa tumaliza. Na kitu ingefanya tumalizane na ni hii simu. Sasa tumepiga sherehe. Juu hii naye tulikata, juu mimi nadai yenyewe ya leo. Mimi niko isaa yake bado zishi. Lakini yeye unaona yeye ajiambia tuko sherehe tu hapa hivi watu wawili. Ilifika time mimi alikuwa anajua natumia material. Ikabaki imekuwa so acha niende mangoe. Si nikachukua tenje yake hapo. Yeye ana maneno ati na tenje, juu hadi nilikuwa nachukua hiyo simu naenda nayo tukua kwangu, unaona. Sasa hadi tukua kwa Uber unaona hawezi kuwa na zile ati anani sasa. Sasa mimi niliendaga nayo. Ikabaki yenyewe amekaa hapo, alikaa akakaa. Beshte ya mine alirudi akamkuta tu huko. Ikabaki amemuonesha yenyewe, huku si unajua tu siko Eriko, si unajua vitu za Eriko. Hapa hakuna nguo Eri. Wewe tu itabaki tu umechorea. Anajaribu kumuonesha simu yake. Sasa huyu boy beshte ya mine ndo alikuwa panguze juu demu, unaona mimi nimepatch na anijui design nyingine, ananijua tu kuniona, kuonana. Na huyu sasa mwenye ni wako na yeye hapa ni beshte ya mine. Kwa hivyo msemo weza nitoni ni huyu.
Hiyo best.
Sasa ili bakingi hadi huyu beshte ya mine amepiga exit.
So best yako lakini best yako alikuwa anajua unamtoka.
Ako na rada.
Oh, alikuwa na
Juu pia hadi yeye si ati ni msee alikuwa mfine vile.
Oh.
Pia alikuwa anajua yenyewe form kaa hizo zi utembe. Sasa hadi vile alikamigi akasikia fununu. Yeye anajua ishajipa, si shughuli ilikuwa kwake. Kwa hivyo yako na share. Sasa kusikia yenyewe unajua huko kwetu kuna mabani, kuna maviji, nyumba kumi. Sasa story ilifikia nyumba kumi, ikabaki sasa yenyewe huyu boy anatresika. Na ikabaki yenyewe hawezi kaa kwake. Na mimi nishamuonesha yenyewe form venye hii. Sasa shida ilikuwa gaude mnanunua masmata ile tenje iko na ma document zake za chuo.
Ilikuwa ni tenje gani hiyo?
Ilikuwa Samsung Duos. Ilikuwa na ma vitu zake za chuo, alikuwa amesavingi ma vitu zake za shule za kuchoka. Lakini sasa unaona wewe una haja na zile juu hadi masomo hiyo pande unaona wewe huna. Story ya uni uele.
Uelewi.
Wewe ni kuiflash broker. Na ikabaki yenyewe tumeachanaga tu hivyo.
So tenje ulikula do ngapi?
Tenje tulikula bob 6, nikapea mtu wa mine bob 2, kajiridhi 4. Na hadi hizo 4, acha niseme tu ni za udu.
So ushaibia dem, si ndio? Umeula patch. Umeenda. Ulikuwa kana pale hivyo unapiga squad, si ndio? Uliendelea kupiga hiyo squad ama wewe pia ulienda exile?
Sasa pale singepiga skuli tena. Sasa unaona napurura hii do kwanza. Siwezi enda kukaa pale na niko na do. Unaona kisha house. Sasa ni wewe unashinda tu mafichoni. Unaenda kwa msee ajulikani. Unajua ule dem ajui mabeste wako wote.
Unapata labda umelala ukiwa jaba, unaona?
Mm. Mm.
Mchana yote unashinda tu umedoza hadi masaa mbaya.
Mm. Mm.
Juu hudai kuchoma but ilifika mahali na hiyo story ikachorea ikaisha.
Mm. Mhm.
Na hiyo story ikabaki yenyewe hakuna ati mtu anatafuta.
Mhm.
But sasa juu pale siwezi enda wera, unaona pale nishachoma picha pale base ya nduthi.
Mm.
Sasa nikikupea nduthi bado uende ufanye hivyo na nduthi ya maini. Sasa ikabaki sasa hapa lazima watu waibiwe. Na uibi juu unataka, unaona?
Mm.
Ni zile influence bado za hizi drugs, juu unapata unataka starehe, pia pressure inakupeleka juu.
Mm.
Unaona, unataka kuwa jaba au yuko wera, utakulaje jaba na una shamba?
So after wewe kuiba hiyo simu ukaamua tu sasa wewe wateke tu kabisa.
Ilibaki kitu ni hivyo.
Mm. Ni scene gani inakuwa ime stand out kwako like wanasemaga yenyewe wizi haina do, lakini kuna hii nilichapa nikapata do.
Hizi ina do ile pande ya
Mm.
hizi ni kismat.
Mm.
Siwezi sema ati hizi ina do juu unaweza enda hadi kupachukisha, tuseme unaweza patana na msee anakaa do. Kitu yenye ulikuwa umeaim, tuseme unaona ni kaa anaweza kuona kutoka kaa kambao na unaona wewe una aim ule msee anaweza kuwa na do mob.
Mm.
But ukienda kumpiga yenyewe unapata yenyewe huyu alikuwa hali mbaya, ako hali mbaya. Pande ya wizi naweza sema ni kismat. Juu kuna time ilikuwaga ni kwa manyanga, ni kwa gari.
Mm.
Ilikuwa ghetto, tulikuwa tumezoea kula jaba ya Kiamaiko.
Mm.
Sasa tulikuwa tumezoea ukitaka kula jaba unapanda K.
Mm.
Hiyo time tukaamua wenyewe tuende K, tukaingia gari pale D32.
Mm.
Sasa ni kupanda. Mahali pale tulikaanga, madamu yetu tulikuwa tumekaa na yeye alikuwa na kibeti na simu. Lakini alikuwa anakaa msee nikaa si mjanje hivi, nikaa jua tu ibiwa.
Mm.
Kwa ile harakati ameweka kibeti, unaona unaekelea kibeti kwa kiti, juu kiti ina msee, sisi tumekaa opposite.
Mm.
Sasa anatumia simu.
Mm.
Best ya mine akakujanga akakaa hapo penye alikuwa.
Mm.
Unaona dem bado hayuko na zile mafikira ati ataibiwa ama ni mwizi.
Mm.
Tena ni kwa gari, unajiuliza utaibiwaje kwa gari.
Mm.
Gari ilienda tukafika place inaitwa Seniors pale, ukienda kufika coach. Ikabaki kibeti sasa hadi best ananionyesha uradi. Nayo stage next sasa ni tushuke nayo. Hapo Seniors gari ikashukisha na ikabeba. Kwa hiyo harakati ya kushukisha beba, best akachukua walenje na akachange position.
Mm. Dem bado ako rada.
Dem bado hayuko rada. Gari vile ilianza kuenda juu ya usisome rada. So unaona gari ikienda kujichapanisha dondoka hapo.
Mm.
Tuliendaga tukapata walenje ilikuwa na do. Yenyewe ilikuwa do tu safi juu yenyewe huku umepata 12K na ni ile design wewe una ile hesabu.
Ilikuwa na 12K.
Ilikuwa na 12K na bado ma coins ilikuwa na machuani mambao, lakini 12K zilikuwa zimepangwa kando kando na ma NSF, ma KRA hizo vitu.
Mm. Mm. Mm.
Zile do after tumezipata hata tuendagi Kiamaiko turudi. No, bado unasikia mwenye tumeibia hajajua juu hakuna mtu tulisikia fununu. After tumeshuka, si tulishuka na tukaingia ingia na ikabaki yenyewe. Si ni rada safi.
Mm.
Ile 12K tulirudi maeria tukagawana kila mtu zake sita sita.
Mm.
Hiyo day naweza sema ndio ilikuwa ile day yangu, ile day best, yani hujatumia nguvu, hujakimbia, hujafanya nini, unajua bado kuiba bado.
Inatoka Mungu leta.
Hata tuseme tu nileta Mungu juu
Eh.
hiyo day unajua kuiba bado inakuwa na zile kila kitu ina challenge.
Mm.
Unaona?
So by this time yenye sasa tuseme kama ulikuwa tu na certified we saa we ni mgondi saa we unaiba, si ndio? Mother mlikuwa mnaonana?
Saa madha anasikia hadi fununu. Unaona? Unajua sasa ukishaanza kuwa dhegi, kuna ile design udaishagi form za mzazi sana. Na hadi akikuita kuna ile design juu ile unajua uko na ile kumea bado unajisikia unajua sana. Akikuongelesha azidishe maneno aanze kusema na siku hizi naona akianza hivyo unajibonde.
Mm.
Unaona? Na yeye akiona mabonda so unaona anachora hizo story.
Mm.
But alikuwa ananibongesha sana na ananionyesha hii life sivyo venye nafikiri.
Mm.
Life ni uzoe kutafuta.
Mm.
Wanasemaga kila siku ukiendaga kuiba, si ndio? Ama tuseme tu chochote chochote kama unafanya, si ndio? Wanasema there is always a bad day in office, si ndio? So ni robbery gani ama wizi gani uliendaga kufanya and then ikahusu vibaya sana? Ilikuwaje hiyo siku?
Hiyo siku hadi usitake kujua juu hadi mbeste ya mine alikaba jela, mwingine alipigwa.
Kulikuwaje hiyo siku?
Hiyo time ni hizi koto, ilikuwa hizi time sasa za kupiga koto nyumba.
Mm.
Si saa siku snatch.
Mm.
Ni hii design na kushow msee ametoka, ameenda.
Mm.
Si wewe unajua ameishia, mnamrecover.
Mhm. Mm.
Si after tumeingia kwa hiyo keja, ilikuwa keja tu ya mabati mabati, lakini ilikuwa na maasset. Asset zimeshika tu chini. Sasa hii tushaingia huko, tushachukua vitu zote.
Mm.
Ikabaki sasa tunajua rada ni safi.
Mm.
Lakini vitu hazina mstiki. Sasa ni kwanza ziweko kwa msee mmoja. The next day, beshte ya mine aliraukiwa nguo asubuhi.
Mm. Hiyo siku mliiba nini na nini na nini ndani?
Tuliiba tu asset za ma electronics, TV, woofer, hizo mama charging system zote, machaja nini, fagia kila kitu.
Mm. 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 Mhm.
Sasa hazikuuzwa kitu hadi moja, zote zilikuwaga tu ziko venye tu ziliibiwa.
Mm.
Juu si tunajua hadi zijafichwa mbali, juu unajua yenyewe hakuna mtu amesoma hiyo ra. The next day asubuhi beshte ya mine aliendewa na mob. Wasee wakashikana na huyu mwenye witness anadai yeye anajua.
Mm.
Sasa unaona jamaa akaroundiwa kwao, akapigwa very bad na akaonyeshwa watu wenza. Next victims ilikuwa sasa mimi.
Mm.
Mi naye nilipigwa. Pigwa naye nilipigwa design nilikuwa nasema sitaiba tena. Lakini Mungu naye ni nani?
Mm.
Mi niliweza kuhepa. Unaona kwa harakati ya kupigwa hadi sasa unaona huyu mtu atakufa.
Mm.
Mi niliwezanga kuhepa kwa ile kujifanya. Unajua unapigangwa hadi unaona sasa hapa wataniua.
Mm.
Unajaribu na huwezi toroka watu wengi ati uko umeshikwa. Nilipigwa, nikapigwa, lakini nilipatanga chance ya kutoroka na nikatoroka. Best ya mine huyu mwenye alikuwa amekiongo. After nimehepa nilienda exile mimi. Sasa mi si huko mazoni. Mwenye maasset ikabaki juu yeye zimepatikana kwake.
Mm.
Na yeye ndo alikuwa anakanga, nikaa yeye ndo anavuta anatuvutisha rada.
Mm.
Simu zake zilikuwa zimesikika sikika. Ilibakiki sasa yeye hata apigwi.
Mm.
Yeye pandishwa milimani the next day na akasukumwa miaka 4.
Mm.
Alikaba na after sasa nimepiga exile nilienda ghetto huko sasa nikutulia na mabeshte. Unapata kuna msee mlikuwa mnakaaga naye huku lakini aliendaga pia ma exile.
Mm. Mm.
Unaenda na kuvutisha rada za na huko juu huku kimechinde, unaona.
Mm.
Na hiyo day ilikuwa mbaya sana. Day ilikuwa mbaya ni kuna time tulisnatch simu mguu. Kuchukua simu, we mafikira zetu tulikuwa nazo, hatukuwa tunafikiria kinaweza husu. Tenjenye.
Hii sasa ushapigwa ile mob ama hii bado?
Sasa hii nishapigwa.
Ushapigwa mob.
Nikaenda maexile na nikarudi, ngori ishasafika.
Umeenda mafichoni. So umefika oh. Oh.
Lakini bado niko na zile form za nimerecover recover, si huko kaa venye nilikuwa.
Mm.
Nimeanza kukua nikaa, yani unacheza chini. Nikaa bado unaonesha wasee wewe uibangi siku hizi, lakini bado unaiba.
Mm.
Lakini pia wanajua.
Mm.
Hiyo time tukashikana na beste. Sasa beste ya mine bado wako jela, alifungwa miaka 4. Mimi nimepiga exile miaka 2 nimerudi. Sasa nimeshikana na beste mwingi. Tukuwa tu maraundi zetu hivi hivi, hali ni mbaya. Ikabaki kitu muona tenje. Na tukaambia na yenyewe ile ninayo na.
Mm.
Hiyo day tulikuwa hali mbaya design hadi pande ya tumbo tukuwa fiti. Sasa tulikuwa tunaona yenyewe hii nayo inaweza kuwa tu ni uradi pande.
Mm.
Kumbe yenyewe hiyo siku ndio ilikuwa siku yetu mbaya. No, ilikuwa siku yangu, si siku yetu, juu mimi ndio nilishikwa.
Mm.
Simu si kuinyemelea kuinyemelea, jamaa alikuwa mbigi.
Ilikuwa ni wapi hapo?
Ni huku tu juu tu kusaidia kasa.
Mm.
Best ya mine alikuwa mbigi, amejaza, ni bodybuilder hivi.
Mm.
Sasa unaona yeye ndio angeweza kushika tu mlaina na mimi nichukue simu.
Mm.
Sasa mimi kuchukua simu, si simu ni uchukue na utoke mbio. Area niliingia, area ilikuwa mbaya juu kulikuwa hadi na rende. Best ya mine kumbe area alienda, yeye alienda akienda.
Kwani mlikimbia opposite directions?
Tulikimbia opposite direction juu unacheki pale kwa zile harakati.
Mm.
Mimi nimechukua simu, huyu jamaa ameanza kuteta waizi waizi. Sasa mimi kuchukua simu si nitoke juu mimi ndio niko na asset. Huwezi simama kwa sina asset. Sasa mimi niingie ingiange. Huyu akimwachilia na yeye ajue venye hata juu hata yeye ajuagi ni upigo kama kujua after. Mimi mahali penye ingililia. Sasa huu mtu mwenye tumechukulia afuati yule, mimi ndio alifuata.
Wewe alikufuata.
Na watu wanaona wenyewe mimi ndio nakimbia. Sasa hizo simu nimeshairusha kelele, nimeirusha huku ndani. Juu sitaki kukimbia na asset ikioneka. Mimi kwa ile harakati nilitegwa nikaanguka. Mungu ni mwema, siku mado, lakini vita nao nilipatana nayo. Pigo nilipigwa. Na after nimepigwa hiyo vita, nilikaa nikakaa sana kitambo ni reform mwili.
Nataka uniambie vile ulitoka hapo mpaka vile iliisha. Hiyo scene yote iliisha.
Si nilibakigi nimepigwa, but mwenye tenje after kupata tenje yake wa raia ilikuwa inadai ni chomo. Juu place yenye tulikuwa tumeiba kumbe ilikuwa crime scene, waizi kumbe wanaiba ibanga hapo. Na wewe unaona hujazoea kuiba, wale sasa wanaona ni kaa ni wepi. Sasa ilikuwa nipanguzishwe, ikabaki yeye achomwe. Huyu mwenye simu ndo alisemanga juu simu yake ameipata, niachiliwe. Wase wa nduthi hawa wenye tu wamenipiga, wakanipeleka OC dispensary, ilikuwa tu hapo hivyo. Nikaenda nikaundwa. Wakaniuliza maeria nini nini, na nikapewa do, nikaonyeshwa ni ingi ingi.
Yaani unaibia watu tena unalipwa.
Walinipea hadi Ferrari, siwezi jipeleka. Si hao ndo tu wamenipiga. Si ni wanishughulikie na imebaki yenyewe asiuliwe. Unaona watu wakishasema yenyewe usimado na wasikizane. Hao watu ndo wanakushughulikia tu. Wakuniacha hapo. Unipe hadi fare, nikakalia nduthi, nikakuja hadi home. Sasa nimerudi home kwa mkoro juu siwezi, niko na mainjury, siwezi weza kujitafutia do, lazima niminye, unaona.
So umerudi home uko na madent, uko na injury.
Niko na madent, yani niko design yani. Hadi wewe mwenyewe unashindwa uanze wapi. Ilibaki nimebaki home kwa mkoro.
Mokoro alikwambia nini vile alikupata uko na hizi madent zote?
Mzazi tu ni mzazi.
Ama ulimwambiaje?
Mimi nilimuelezea scene, sikumficha. Nilimwambia scene yote venye kumeenda. Nimebrush juu hata yeye huwezi ficha, akikuangalia anaona wewe umepigwa na watu wengi. Hii si vita ya mtu mmoja. Wewe ni mchafu, kitu ya kwanza juu ya kulalishwa chini. Umefura huku, umekatakatwa hadi nywele kwingine. Sasa nikiwekwa kwa bandage nilikuwa nimenyolewa. Design anaona yenyewe amepigwa mamaru, unaona. Nilienda nikatulia kwake. Na akanibongesha sana kitambo ni recover, juu tulikaa na yeye sana. Juu unaona sasa sijaweza kurecover. But kwa ile kubonga hiyo kukaa kwake nikaa ilikuwa tu discipline kwa life ya mine juu hata kaa nilipona na nikaendelea kuiba. Sasa niliendelea tu kuiba, imagine.
Yaani bado ulipona tena bado ukaendelea tena? Unadhani nini bado ilikuwa inakusukuma sana na wizi?
Mi naweza sema ni company na drugs influence juu once umekutana na hawa wasee wa madre, wasee wa dre wengi wafanyagi hiyo era. Ukisikia mtu anatumia dre ni maidolars, ni msee anarauka akae chini. Yeye akishapata za food atafute za jaba. Unaona huyo mtu sasa anaishi maisha ingine tu funny funny. Company ndio naweza sema ilikuwa inani influence juu after bado nimepona, mwenye tu tulishikana na yeye ni ule ule mwenye tu alinitoka, unaona. But after tumekaa after nimepigwa sasa na nimepona, kuna zile vitu madhe alikuwa amenibongesha bongeshanga. Sasa hadi nikuwa around nilikuwa bado nafuata ile fate yangu na ile feeling yangu ya kitu inanionyesha mokoro ilinionyesha yenyewe siwezi kuongelesha tena, imefika labda nikuachie Mungu. Na hiyo kitu iliniumanga kusikia mzazi wako akisema ana ile maneno ingine ya kukushuu juu atakushuu nini. Aliniambia sasa mahali unaelekea utamado, si jela. Zile saa maneno za mokoro alikuwa amenibongesha zilikuwa zinanifanya saa zingine hadi nikifanya si na regret, unaona. Juu hadi alikuwa ananiuliza kutoka ulianza kuiba, kutoka ulianza kuiba nini umefanya ya maana, naweza sema. Nikiangalia yenyewe naona vitu zote zenye nishaifanya za wizi. Kitu naweza sema ni kladi na starehe, kwenda reggae nini. Hakuna kitu naweza sema ati nishaifanya naweza semanga yenyewe hii Ndio nilifanyanga nikifanya wizi, unaona?
Hakuna kitu naweza sema tulinunua ukaweka asset uko nayo.
Sasa hizo vitu zilikuwa zinanifanya hadi nikienda kuiba juu ananibongesha ile design, ananiuliza mwenye umeiba umeangalia hali yake venye iko. Wewe mwenye umeiba utabebeshwa shida zake. Shida zako ziwezi isha juu unajiendea shida. Sasa hata nikienda mboka naiba but naiba nikisemanga sifanyagi fine, unaona? Niko na ile bado regret. Kuna ile sasa good feeling inakaa ya nikaa kureform chini ya maji na udai kuonesha maboy juu wataona nikaa unabuya. Nikaa umeanza kuwa mlei na wewe ni fan, unaona? Sasa zile vitu unapataga nikijua mnataka kuenda round na nasikia roho yangu itaki, mimi ndawatoka. Sitakwambia ati hatuendi, nakwambia acha nikaa.
So nataka uniambie at point gani tukimalizia, si ndio? At point gani ilifika yenye ukasema wacha ni reform niache story mingi?
Sasa mahali nilikaa msaa kutulia kabisa ni hapa pe nilikuwa na kushow. Nilikaa mingi nikapata sasa msee wa kuishi na yeye mamu sasa.
Dem sasa.
Nikapata dem. After sasa tumekaa na huyu dem nimemweka kwangu. Sasa hapana, sasa huyu tunataka kuanza life.
Upi unataka kumpona ama ulikuwa tu sasa tu?
Na ile design siku ati nimedecide. Ule dem alikujanga kwangu akakaa nikaa tena hataki kuenda. Unaona?
Na alikuwa anajua wewe pia ni msee around.
Yeye hajui, yeye anajua tu wenyewe msee ni msee. Si fine vile juu pande ya material sasa ananivuta material jaba nini. Lakini pande ya round hawezi jua. Juu hata nikikam haoni niko ati mchafu nini. Niko tu fine vile tu nilitoka, no niko na do. Unaona? Yaani kishamuonesha nilipata na squad huko, si unaona yeye anaelewa. But yeye ndo alikamingi hadi kunichange kabisa.
So nini alifanya nikakuchange?
Ule dem, acha niseme si wa Mungu vile na si wa shetani, lakini akona ile utu, ile vitu zenye mkoro wangu alikuwa ananiambia zilianza kujirudia kwake. Juu after alianza kuona company natembea nayo, ananiambia na Jemo kwa mtu mzuri. Kuna deni nilipatana nao wakifanya na ni kuona nao, unaona? Ananiambia hivyo ndio aone venye nasema. But mimi nasema aje, si mwenye anaibiwa aibiwe. Kwa hivyo akisikia venye narudisha anaona ni kama hadi mimi ni wiba. Ilifika mahali juu ya kuzoeana na huyu dem tumekaa na yeye hadi nimeanza kukaa nikaa yenyewe na mfeel na muheshimu kiudesign. Alikaa akapata ball. After amepata ball bado niko jobless. Unaona? Bado naibaiba tu chini ya masibi sana. So unaona bado niko na ile kitu nakwambia nikiiba nasikia udu bado. Naona sifanyi poa. Juu hadi do yenye nilikuwa naiba hadi tukikula na mamu haituokolei. Ilifika mahali mamu hizo maneno za kuniambia venye tu mokoro alikuwa ananishow. After amepata ball ndo aliniuliza, unataka mtoi wako agro single father kaa wewe, unadai aishi maisha yenye wewe umeishi, unaona? Zile maswali sasa zilikuwa zinakaanikana, niongezea zile za mokoro na zake zinanifanya zinanisumbua sana. Bidii ilinianzianga hapo, bidii ya wera. Nikaanza sasa kukua naweza tafuta squad yoyote yenye inaweza patikana. Unaona? But kitu ndio nianze hizi squad nilianza kutoka hii mbogi ya mine. Nikisikia mnadai kwenda round, sitasema siendi. Kasi na kajale nakwambia yes, wacha niende nivae weather ni kama. Mimi nikienda tu hivyo tutaonana na wewe kesho. Nikikaa nisikie riba za mnabonga, jana tulimaliza. Sasa unaona naenda nikiwachorea. Juu mimi ile kitu hayuko ndani yangu kaa hapo mbele. Si uko na ile sisikii fiti. Sisikii kwenda hiyo round. Kuna ile kitu hadi naona yenyewe nikaa naweza enda hadi pia ni mado hivyo venye naambi. Nikaa nimeingia uoga. Nikaa uoga tu, acha niseme ni uoga. No, si uoga juu ni Mungu tu.
Msee tuseme kama ameona hii video anasema huyu msee amereform kweli. Ni nini saizi unashughulika nayo yenye inaonyesha sahii umereform, sahii ufanyi masins, saizi hata msee akikuita kazi pahali uende ukae ama hata akikupatia nduthi huwezi mtoka.
Sasa hivi naweza sema zimefanya yenyewe useme nimereform. Kuna time nilikuwa hadi na dread nikazinyoa.
Sasa una dread?
Na sasa sina.
Unaweza tuonyesha kichwa tu kidogo?
Huko umeiona. Kuna time nilikuwa nimetafutia nguo kazi na beshte.
Akanionyesha kama naweza kuwa na good conduct. Nikamuoneshanga hizo vitu mimi sina, juu nilikuwa bado nakuja kwenda kwa manjege. Unaona sasa wewe unaona ni kama wewe si msee fine bado, alafu unaona zile vitu ziwezi kuokorea. Sasa vitu zinaweza fanya niseme yenyewe nilikamingi kureform, nilikamingi hadi nika apply vitu kaa KRA, good conduct, hizo vitu. But hapo mbeleni hata ungenishow kitu kaa KRA singetaka hata kujua ni ya nini ama ni inafanyanga kazi aje. But saa hii nilikamingi vitu zingine niko nazo. Niliendeanga hadi hiyo good conduct huko tu kwa ma CID. Yaani nikakaa nika realize pia makarao si ati ni wase wabaya vile, ni venye wewe kulingana na vitu zenye unafanya na kazi ya ule mtu unaona mwezi pelekana. Juu kazi yenye anafanya ni ya kutafuta wewe mwenye unafanya venye unafaa. Sasa hii ilikuwa inabaki ukitajiwa mahali pana kujiana na police station ama gava, we udai, unaona. But saa hii shughuli yoyote hadi kani huko huko, mi niko tu sawa juu hakuna mahali ati naogopa kupatana na gava.
Kulikuwa na ile challenge ya ile group ya maboys ulikuwa unatembea nao ndio yenye ilikuwa inakuvuta back uingie kwa crime, si ndio? Bado unaonana nao na ulimanajaje like sasa ku stay away ndio bado wasiku influence more?
Sasa ile kitu ya kwanza ndio uachane nao wase, lazima kwanza ujijue. Kwa hii life ujijue ndio kitu ya kwanza. Ujue kwenye umetoka, background yako imekuwaje, umegrow aje, wenye mko nao wako aje. Kitu ya pili, niko wapi na naenda wapi. Mahali penye nimestand wapi na ni wapi naenda.
Na unataka nini?
Na unataka nini, una aim kwa life yako. Unaona kitu ya kwanza umeangalia background, ukaona ground yako ijakuwa fine. Na yenyewe kulingana na mapenzi yako huwezi dai hadi descendants, yaani watoi wako pia hao wajikuta kwa ile influence ya life yenye umepitia. Ati shida shida shida, waingililie hizi macrime nini juu ya shida. Saa mimi nilikaa mingi nikaona hii life niko solo. Hadi hawa mabeshte sasa nimelala njaa saa zingine wajua. Kumaanisha hii life na stand tu one man. Hiyo kitu ndio ilifanyanga nikakaa nikaanza kuona kama beshte anaweza enda na ameiba, akona do, lakini anakuambia venye wewe unalia shida pia analia shida. Nikakaa mingi kuelewa si ati mabeshte ati kama beshte wa mboka pia wewe anaweza kuiba akikosa. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu beshte si beshte, si mse unafaa kuita rafiki. Rafiki ni mse mwenye anakuokolea saa zenye hauna. Ilikaa ikabaki sasa hivyo vile nimekushow, nikijua mnataka kwenda round, si najua muenda round. Nikijua mnataka kwenda round, mimi nakata shughuli zenyu. Na juu sitaki muone nikaa nawatoka. Juu hiyo lazima uingiziwe na mabeshte, siku hizi kwani umekuwa mlei na yeye nini? Wewe unajaribu bado kukata hizi maneno zao. Kwa hivyo unatafuta ile kitu itafanya usipatane nao. Kitu ya kwanza ya kufanya usipatane nao ni kujikeep busy. Juu once uko idle umekaa kejani hivi, lazima uende utafute beshte yako fulani. Lakini ungerauka kitu saa 2 ukuwe kwa kazi yako, utatokea jioni. Ule mtu hata mkiona naye masaa ya jioni, mtaona na masaa kiasi sana. Juu pia umechoka na unadai kudoze juu yake.
Ya kesho.
Kwa hivyo unaona hapa kuna distance imemekiwa. Hamuonani sana. Juu once umeshinda home mtaonana, mtashinda pamoja. Na hapo ndio utajikuta kwa zile influence hadi msee ametoa tu form ya hizo vitu. Ama amekuonesha twende hivi na unajikuta tu hapo. But once umejikeep busy na kitu unafanya na kitu ina end. Hata kama ina end pesa kidogo, wewe bora hiyo do tu iko sawa, hiyo yako ndogo itakuokolea kuliko hii mingi ya usherati, unaona. Sasa kitu naweza sema ni ati ukidai ile kitu nilifanya ndio niepuke hii mbogi ni kujijua. Nikajijua mahali pe niko na mahali pe naenda, nikiendelea hivi siendi fine.
Kuna wale like nishakuwa na maboys hapo, unapata anasema wengine wanakuita muoga, wanakuita mtoto wa mama, wanakuita tu majina. Ama maboys sio bado wanaenda nini? Wanaenda round. Ulichukuliaje au kukuambia hivyo like sasa wewe ushakuwa muoga, watu sio inataka kusini kuaragana ama kufanya nini? Si kuaragana, ni like umekuwa muoga.
Niko unabuya siku hizi, yani wewe hujitambui siku hizi.
Tumebuya like
Hizo vitu zote nilikuwa najua lazima beshte ya bonge. Lakini nimekuambia ukitaka kustand up lazima kwanza ufunge masikio, unaona? Juu watabonga, kubonga watabonga, wataishi wamebonga milele, au hata labda ukufe. Ukikufa story yako itai. Kitu ilifanyaga sasa nikaachaga kusikiza hizi vitu ni kujua utabonga na ndacho mimi ni mimi. Na siwezi, maisha ni yangu na huwezi nijengea yangu.
Maisha ni yako.
Na tunaweza ishi na wewe na labda wewe unaishi maisha poa kunili. Tushinda na wewe na labda wewe ni wewe umekataa kusaidika, labda kwenyu kuna usaidizi. No, mimi tunashindanga na wewe na labda ukishikwa wewe utatolewa. Mimi nikishikwa na kaba.
Kweli.
Nilikishow sina bro, sina sis, sina mzae, mokoro ndo huo uko jobless. Nikiingia kwa kiatu yangu, niingie kwa kiatu ya huyu, unapiga hesabu huko na bro yako nasikia sijui ufanya nini, sizi yako ako wapi. Mimi nikikaa mpande yangu najiangalia naona ndaangalia nani. Saa ile kitu bado ilikamingi kanifanya nikuwe wenyewe, mimi sisikii, niko deaf, unaona?
Sasa msee amecheki video yako saa hii akasema, "Hey boy, story yake ni nice." Saizi in a position where you are right now, si ndio? Wewe ni msee amekuwa kwa crime, ukatoka kwa crime. Umecheki? The reason why nakuuliza hivi kama vile unaweza taka kusaidika is most wamereform unapataga wana backslide, wanarudi kwa crime. Umecheki? Because hawana ile venue ya like anaweza saidika aje ndio asirudi kwa crime, si ndio? So saizi msee amecheki story yako, amebambika, amesema oh boy ni straightforward, ni msee true, si ndio? Naweza msaidiaje? Wewe kwako unaweza taka kusaidikaje?
Pande yangu nimeishi kuishi. Nikapata do, naweza weka base yangu ya makladi. Vitu kaa viatu hivi za maboy, za madem, maplane za maboy, za madem, matiko, mapara. Yaani base yangu tu naweza nice nikajikuta na base ati nimefungua base yangu tu na ita yangu nauza kladi za mine. Inaweza kuwa tu iko better.
Iko better. Makladi unaweza toa wapi? Unajua place unaweza zitoa?
Makladi Kikosh, mabel ziko. Unakuta tu ukifika huko huwezi kosa form.
So nadhani saizi mdhamini akiona hii video aseme like ni pesa ngapi unaweza taka like ukipewa inaweza kuwa like inaweza fanyia busy.
Sasa hii tukisema tukiestimate tuseme ununue na bale ama tuseme bale, unapata tuseme umenunua viatu kaa Kings. Unapata Kings ununua bale kaa kutoka 12K hivi. Sasa ikuwa bale mzima imejaa. Ununue pia ma plain bale unapata kaa za 10K hivi. Na bado unaweza enda ununue single single za kuhesabiwa. Itamatana do yenye unaweza kuwa nayo sasa pale.
Sawa sawa, lakini hata msee pia tena akiwa hata na job ya kuuza manguo hivi anaweza kuita pia, bado anaweza fanya, si ndio?
Pia napiga, nimekuambia kuna kuchagua kazi.
Bado anaweza piga. Saizi bado kuna boy, tuseme kuna boy pale kwa crime. Wewe nimepata sana kitu ilikuwa inakusukuma kwa crime ilikuwa ni peer pressure. Ni nini unaweza ambia boy mwenye anasukumwa kwa crime through peer pressure?
Kitu naweza dai kumshow, peer pressure itaisha na itaishi tu kuwa. Na kama ni uteenage, uteenage kila mtu alipitia. Na usitake uteenager ikuinfluence kwa vitu ati unaweza kosa kuona hadi maisha yako yapo uzeeni. Kuna vitu unafaa una stand up ukijua nafanya hivi kwa sababu gani. Usifanye juu nani amefanya. Usifanye juu kitu ati juu unaona Eriko anafanyaga hivi hadi mimi nafaa. Usiwahi jitoshanisha na msee. Nikipiga luku yangu safi, fikiria venye yako itapatikana na njia nzuri. Juu unaweza kuwa napiganga luku yangu safi na labda yenyewe mahali penye inatoka nikikuonesha ni dhuluma, unaona? Kitu naweza dai tu kuambia mayouth, jua company. Company, kuchoose company ni ngumu juu huwezi jua beshte mwenye utakaa kupatana na yeye, but unaweza jichoosea life yako. Once umegrow na umejielewa, umejijua hadi jina yako, unajua watu wenyu wote, umejua hadi mabeshte zako na umejua kizuri na kibaya, unaweza choose life yako. Kuitwa fala si kusema itajichora ati ukitembea kila mtu anasema hey, Eddie uko fala, Eriko uko fala. Hapana, ile imati utaitwa fala, but after 5 years ile ufala yako itakam true, wale mabeshte zako wataona ile ufala kuna venye imefaa, kuna venye imefanya.
But ukiitikia kukua ati gengeng unataka kuitwa wenyewe wewe wenyewe si mchache, unasondeka jina ya ugeto. Jina utasondeka, lakini jina yako itaishi pale hivyo. Na ukicheza inaishia tu kaburini, juu hakuna mahali sifa za wizi zinaweza enda mahali. Kitu ya maana ni unakaa ukijuanga peer pressure isiku control. Unafaa ujijue, na hiyo kujijua ndio wasee wengi ukiwa hiyo teenage kujielewa ndio ngumu. But unaweza jielewa kwa njia moja, kujikeep busy. Na kujikeep busy si lazima ukuwe unafanya kazi. Kuna zile vitu zenye unapenda. Kama unapenda ball, ukiona uko off saa zenye uko chuo nini, jiunge na timu. Timu itakukeeping busy, unajua kesho saa 8 tunaenda game. Hiyo kitu itakufanya yenyewe haujipati kwa zile influence za kuzurura, juu kuzurura saa zenye uko idle. Idleness hiyo ndio inaleta tu ile devil workshop, juu utafikiria kitu mbaya, unaona? Zile evil minded zikuja saa zenye uko idle.
Sawa. Unajua kuna juzi nimeona Ruto akisema kitu kingine hapa, but it made a lot of sense. You can't choose your neighbors, but you can choose your friends. Unaona? Maneighbors wako, mtu mwenye anakuja kuishi kando yako huwezi mchoose.
Juu hata hujui ni nani.
Weird. Unacheki, lakini mtu mwenye anakuwa rafiki yako unaweza mchoose, si ndio? Wewe ndio unaweza amua uingie kwa nini? Kama utakuwa best yake ama atakuwa best yako. Mimi husemaga most of the time, heri uitwe mwoga than kuita mauru, na uitwe mauru na uishi maisha kidogo sana.
Maisha tu chache.
Maisha chache. There's one person constant kwa story yako. Amekuwa so constant kwa story yako, amekuwa ever present kwa story yako. Mama yako. Unaweza mwambia nini? Angalia kamera.
My mom. Kitu ya kwanza naweza sema nakupenda sana mom. Juu wewe ndio umekuwa my guidance, umekuwa my hero. Wewe ndio kila kitu. Yaani wewe ndio umekuwa kila kitu kwa maisha yangu. Juu bila wewe sijui ningekuwa wapi. Juu hao wengine wote walitutoka. Kani mzae aliishia. Kani familia yetu yenye inaweza ita maanko hawajai tuokolea. Design naweza sema wameplay part ya family. But wewe siku zote zenye nishaikuwa hata nimekukosea, nimekudiss, roho yako inakuanga ya kwanza kutulia ikiniona. Tunaweza taka tu kusema ni ati mom, uishi tu miaka tu mob uone nikiprosper.
Sawa sawa.
Have you subscribed to our channel? I'm going to remind you kindly